Your Excellency, kama ungekuja haungejua shinda zenye watu wakulima wa Meru wako nazo. Nimeona asubuhi hii umepea wakulima nafasi kubwa kuwasikiza moja kwa moja, wakakuambia shinda yao ni magonjwa ya mifugo yetu, ni sexed semen ambayo bei yake iko juu, na pia mambo ya chakula. Your Excellency, 2023 ulitupea 100 million ndio tuweze kusupport the factory ya animal feeds pale Mitunguu. Tunaendelea kukuomba because this is the first phase ya hiyo factory. Kutakuwa na second phase, kutakuwa na third phase. Tunaomba usituache kwa barabara. Umeanza nasi katika mwanzo wa safari wa kuhakikisha chakula ya mifugo imeenda chini, twende na wewe mpaka mwisho to the third phase ambayo itakuwa wakulima wamesaidika.
Sisi tunataka chini ya serikali ya Mheshimiwa Rais kuhimiza nyinyi kuendelea na mambo ya kilimo. Vile mnajua kilimo ndio msingi wa nchi yetu Kenya. Tunategemea kilimo, ndio kitu ya maana sana. Mimi nikiwa katika wizara ya cooperative mpaka nishirikiane na pia na waziri wa kilimo, na yale mambo ambayo umeongea hapa, mambo matatu ambayo umeongea hapa, mambo ya chakula ya ng'ombe, mambo ya magonjwa ya ng'ombe, mambo ya mbegu ya ng'ombe, hiyo tumeisikia kama serikali, na tutashirikiana na wale aswa wizara ya kilimo tuone ya kwamba tukirudi hapa mwaka ujao haya mambo imeenda chini kusaidia nyinyi muendelee mbele. Na katika mambo ya ushirika, mpaka sisi kama wizara tushirikiana na wizara zingine. Nyinyi ni wakulima, mkiwa wakulima mpaka muwe na afya mzuri kuendesha mambo yenu. Kama huna afya mzuri utaendeshaje mambo yako? Mpaka uone ya kwamba watoto wako wanaenda shule, wewe kama mkulima. Hii mambo ni ya maana sana. Ndio kwa sababu kama wizara tumeamua ya kwamba tunataka mashirika yote, all cooperatives in this country, members wote, kwa sababu tunataka wawe na afya mzuri, wote warejeshe na SHA, na tutakuwa na circular kutoka wizara tuone vile tutashirikiana na wale wa wizara ya afya kuona ya kwamba kila memba wa cooperative nchi hii ni memba wa SHA, ndio mambo yake ya afya iwe sawa sawa, ndio yeye aendeshe mambo yake. Pili, tumeanzisha tayari mpango wa mambo ya watoto wetu kwenda kwa shule. Ni muhimu watoto wako wasome, ni kuona ya kwamba wale ambao ni washirika, kwa sababu ushirika unaleta elimu pamoja, ushirika uwe na afya mzuri, ushirika unaangalia mambo yako ya uchumi, pia uangalie mambo ya elimu ya mtoto yako. Tayari huko Uasin Gishu tumeanzisha mpango ya elimu kupitia kwa washirika cooperative wote. Tuseme pia elimu ni pesa ya cooperative, inasaidia wale washirika kuona ya kwamba watoto wao wanaendelea shule. Hiyo ni mpango tunayo Rais kusaidia watu wetu katika ushirika. Nina furaha yale ambayo uliagiza umeyatenda, na hiyo ni kuonyesha hata mwenyewe umekuja hapa, ni kuonyesha vile unataka wananchi katika nchi hii, haswa watu ambao ni wafugaji, waendeleshe mambo yao Vile inatakikana. Mimi mwenyewe pia na wizara tutarudi hapa na kijana wenu tuongee mambo ingine ya mimea mingine, haswa mambo ya kahawa. Najua nyinyi mko mnaendesha mambo ya mimea mingi, na hiyo tutakuja hapa tusaidiane, tuendelee mbele. Tunataka Kenya iwe nchi ambayo ina nguvu.
Ningeshukuru CEO wetu Bwana Gitonga. Wangapi wanaamini Bwana CEO? Hebu tuinue mkono. Amefafanua mambo ile iliongewa uongo jana usiku kwamba rais alikuja kuahidi milioni 100 mwaka uliopita na hiyo pesa ati haijafika. Unajua saa ingine uongo pia lazima utumie akili kupeana uongo. Jana kwa runinga usiku mtu amesema ati milioni 100, rais akikuja muulizeni milioni 100 kama imepeanwa. PS ananihakikishia, hata CEO amehakikisha hiyo milioni 100 hata ilikuja kitambo sana, na leo rais labda atatuongezea hata ingine ile CEO ameomba. Ama hamtaki? Wangapi mnataka rais atuongezee? Mnasema atuongezee? Mheshimiwa Rais, tungekuomba mambo mbili tatu ile hao wakulima wameomba, mambo ya feeds ipunguke bei. Kijana wetu ule youth ule anafanya mambo ya hii ufugaji ya ng'ombe amesema mambo ya vaccination. Mheshimiwa Rais, kuna wengine sijui kichwa yao inakwanga wapi wakisema ati vaccination isifanywe. Watu wa Meru Dairy, mnakubali vaccination ifanywe ama isifanywe? Ikuwe subsidized ama isikue? Wangapi wanasema wanataka hiyo vaccination? Mheshimiwa Rais, ukiona kila mtu anataka, so wale walikuwa wanaipinga wawachane na hiyo maneno.
Hapa Meru sisi tuko na furaha kubwa sana, sababu sisi kama viongozi hao wakulima ambao wako hapa tumeweza kutajiwa hapa nambari ya wale wakulima. Watu ambao wanafanya kazi katika zile mboma ni wengi, kumaanisha hao wakulima ni tegemeo letu kama serikali, sababu wanasaidia vijana kwa kazi kule nyumbani na pia wanapata hela. Kwa hivyo Rais, kama yale maombi ambayo wameweza kuomba hapa leo hii yaweze kutekelezwa ili waweze kufanya bidii zaidi ili tuweze kuexport maziwa.
Shughuli za ukulima wa dairy ziko na changamoto kidogo, lakini nikiangalia katika finance bill ile ilipita wiki hii, niliona kwamba vifaa vyote vinavyotumika katika kutengeneza chakula ya ng'ombe vimeondolewa ushuru. Situpigie serikali makofi wa jameni, vimeondolewa ushuru. Hiyo ni kumaanisha kwamba bei ya chakula ya ng'ombe na hata wanyama wengine itaendelea kuteremka. Your Excellency, la pili ni kwamba Wizara ya Kilimo inafanya kazi nzuri ya kuhamasisha wakulima waweze kukuza mimea fulani, wakuze kama vile sunflower, wakuze kama vile simsim na zingine, na hata pamba. Hiyo mimea inasaidia sana katika kutengeneza ile chakula, na najua wizara inapeana mbegu, ndivyo tuweze kukuza ile mimea vizuri. Wakulima mkipewa hiyo mbegu mtakuza kweli? Mtakuza? Ndivyo tuteremshe bei ya nini? Ya chakula ya ng'ombe. Eneo hili, Your Excellency, watu wengi, wakulima wengi wamefurahia sana shughuli zinazoendelezwa na hawa wakulima wa Meru Central. Nafurahia vile mnajitokeza kwa AGM kama leo. Hiyo ni kumaanisha mnakinga hiki chama chenu, hii shirika yenu. Mkiachilia mambo hayawezi kuenda vizuri vile yanaenda. Nyinyi ni kielelezo kizuri za guaranteed minimum return. Kwa sababu kama nchi yetu ana serikali imeamua, na nyinyi mkiwa washikandao maalum, bei ya maziwa iwe shilingi 50 na yenu inaenda shilingi 53, si ni kumaanisha mko juu? Kwa hivyo tuendelee vivyo hivyo, ndivyo tuweze kusaidia rais katika kazi yake. Your Excellency, wananchi wa Meru ni watu wanapenda kufanya kazi, na wewe ni mfanyikazi, na tunafurahia ile kazi unafanya. Rais anafanya kazi hafanyi? Anafanya kazi hafanyi? Mnataka rais aendelee kufanya kazi ama ingie kwa siasa?
Aendelee kufanya kazi. Your Excellency, tunafurahia vile wewe unafunga masikio kwa vitisho vingi ambavyo havina adabu, kwa matusi mengi unafunga masikio. Lenga pale, endelea kufanya kazi ndio nchi yetu iendelee mbele. La muhimu ni Kenya hii iwe iende mbele na wakulima wote wapate pesa kwa mfuko.
Mimi mwenyewe vile mnaniona, mimi nimekuwa kwa siasa. Nimeweka tu break kwa sababu nimeingia executive. Lakini mimi kawaida mimi ni mwanasiasa. Na unajua ukiwa mwanasiasa, wakati nilikuwa nafanya siasa, nilikuwa naangalia mudi ya wananchi. Natuma kule mtu, naenda wale wananchi wanafikiria nini. Yale ambayo wanafikiria ndio mimi nitakuja kuongea hapa. Hata kama najua ni ya uongo, hiyo ndio mimi nitaongea. Kwa sababu mimi nataka makofi. Si mimi ni mwanasiasa? Hiyo makofi, hata kama najua yale naongea sitafanya ni ya uongo, lakini mimi naongea kwa sababu mimi nataka makofi. Mimi niko hapa, mimi saa hii siko mwanasiasa, lakini nataka nimwambie serikali ya William Ruto inafanya kazi. Tumekuwa pamoja na rais kwa siku mbili, akiamuka asubuhi saa 12 mpaka jioni. Tena hapa hata alifika mbele yangu. I want to apologize, Your Excellency, kwa kuchelewa. Wewe unafanya kazi. Kwa hivyo mtahusishe mambo ya siasa na mambo ya maendeleo, kwa sababu maendeleo ni wewe mwenyewe. Ukitoka kwa boma yako, kiangalie mwenyewe yangu katika boma hii. Pangine wanaongea huko kiwaziwazi, na hiyo itakusaidia.
Sisi tukiwa Wameru saa hii tunataka kusikia sana sana lugha ile itatusaidia kuweka pesa mfukoni. Hata wengine wakitembea hapa na pale, you know we can't hide, sababu wanazunguka tu wakieneza uvumi. Sisi tukiwa Wameru tunataka siasa ile itatusaidia katika kuimarisha mambo yetu na kusomesha watoto na mambo mengine yale yatafaidi Wameru. Kwa hivyo sisi tutajipanga tu, wakati wa siasa itafika na hata sisi hatutakuwa tumelala rais. Tutajipanga vizuri tukiwa hapa Meru, na sisi tutapiga kura yetu vizuri tu mahali tunajua tunaenda kufanya kazi mzuri. Kuna watu wengi umepea viti kwa serikali rais. Akimaliza miaka 2 anatoka. Wakati ako kwa serikali yeye haongei serikali ni mbaya. Akipiga hatua moja hivi anjiondoe mwenyewe anaanza kusema serikali ni mbaya. Mwingine akitolewa sababu ya kazi mbaya anafanya kwa serikali. Lakini wewe wakati ulikuwa kwa serikali hukutuambia ni mbaya. Kwa hivyo sisi tulipigia wewe kura with an intention to improve our lives tukiwa Wameru. Na hatukufanya kama mzaa ama by the way, no. We made a decision to support you sababu tulikupea na tukakaa na wewe kemu, tukaandika mambo yote ya Meru. Hiyo tu ndio tutafuatilia na wewe mpaka 2027. Kwa hivyo we don't need any distraction. Kusema sasa tutoke kwa serikali twende tukamangamange mtaani na msituni. Sisi tukiwa Wameru hatutafanya hiyo mbranda rais, na tutakushikilia kabisa, tumalize hii term, tuweke ingine na ingine. Challenge kabisa ya chakula ama ya profit ya maziwa iko katika chakula ya ng'ombe. Kwa hivyo mimi vile CEO amepromise by December hiyo kiwanda itakuwa mashini zimetoka ng'ambo na zimefika. Tafadhali bwana CEO, hiyo ni commitment kubwa sana kwa wakulima wa ng'ombe, sababu hata wakati rais tulikuwa na wewe last time pale South Imenti, nilisema hiyo kiwanda haijakamilika. Na kwa hivyo hao wananchi wote, wao ulikuja ukatupea 100 million, ile Raimu anasema wengine wanachochea. Tunashukuru sababu ya hiyo. Leo umeambiwa mambo ya vaccination na ukaamurisha PS in the next 1 week waanze kudunga ng'ombe sindano ya hapa Meru. Ukisikia mkulima amepoteza ng'ombe 3, hiyo ni kama amepoteza shilingi milioni 2 katika ugonjwa. Kwa hivyo rais, tusaidie pia hapo kwa vaccination, alafu kwa sex semen. Hiyo pesa ikipungua mambo itaenda vizuri. Rais, nakushukuru sababu production ya maziwa imekuza, sababu hata mahindi ndio tunatumia sana kulisha ng'ombe. Wakati Mungu amesaidia tukapata hewa mzuri, Namba 2, tukapata fertilizer ya bei nafuu kutoka shilingi 7,000 ikashuka mpaka shilingi 2,500. Na hiyo ndio imefanya sisi wakulima tulime mahindi kwa wingi, na ndio sababu bei, I mean, quantity ya maziwa imeweza kwenda juu.